Kwa hiyo kuna maisha lazima uendeleze nje ya pale. Maisha lazima yaendelee.
Leo siku ya wanawake duniani na hatujaona, tumepitia kwenye akaunti yako hatujaona kuposti kitu chochote kuhusiana na wanawake. Vipi? Baby mama, mama mzazi, nani nani, vipi kulikoni?
Sasa umeshasema siku ya wanawake, mimi nanyusu nini? Mimi mamangu shamzika babu.
Kuna mama watoto lakini.
Ah, huyo mtoto huwezi kumweka kwenye media babu.
Au ndo Konde Gang iko single bado?
Mimi mke wangu simweki kwenye media jamaa wangu. Ndio yale yale. Na wanakuja wenye mandinga, wenye migodi wanachukua wanapita hivi. Wengine sema mambo yetu kimya kimya. Unajua? Harakati ni mdogo mdogo. Sio kila jambo nalitoka kwenye media, sio kila jambo nalipromote. Mambo mengine yanatakiwa yawe kimya kimya.
Ingekuwa kwenye migodi basi bi mkubwa asinge move kisa lenji zile. So kumbuka tumenunua malenji manini maduka.
Sasa wewe tumeachana nayo kwa nini? Wewe shangaa kashapewa range, kapewa kila kitu afu bado hayupo ndani.
Unajua kwamba mapenzi sio pesa peke yake.
Ndio maana nimekuambia hivi, au sio bana? Leo siku ya wanawake, tusitake kujipa, unajua muda mwingine tunajinafikia tu. Siku ya wanawake sina tuhusu nini? Ni siku ya wanawake, acha wafurahie. Au sio bana? Na sisi siku yetu ikifika tutafurahia. Sasa mimi nimsupport nani? Mamangu mimi ashakufa. Mke wangu simweki kwenye media na siwezi kumsupport Samia wote. Na msupport kuna mambo ya ndani na mambo mengine full stop. Haya mambo sijui ya nini ya nini ya nini, haya mambo ya dunia tu. Kama unaona sijui siku ya nini siku ya nini, mambo ya dunia tu hayo. Kila siku sikukuu, kila siku unapendeza na kila siku unakula vizuri. Sio siku ya Eid unanipiga pilau, kwani kila siku pilau uli jamangu? Kwa hiyo tunadanganyana afu mwisho wa siku tunafungana akili kwa kisiasa zao, lakini tunajua
Ya, lakini muda kama huu nadhani Konde Gang ilibidi mpongeze Kajala kwa kuozesha mtoto wake kama superwoman wa siku ya leo.
hatuna muda na Kajala sisi. Siko tumeshatoka jamangu. Tuna focus kazi. Haya mambo mengine sio yatuhusu. Kwa hiyo kama kuna harusi, kuna ndoa, kuna mchepuko, kuna nini, hatupaswi kujua sisi.
Kwa baba lakini
Yeah, of course.
sasa ukitupa jongoo unatupa na mti wake.
Biashara imeisha. Baba wa kambo, baba wa kamzae babu. Baba wa kambo, baba wa kambo kama mama wa kambo. Muda wote saa yote unachimba mabanzi na unateswa, vitu kama hivyo. Lakini uzuri wake kwamba tumeishi nao kimpangilio mzuri mpaka tumeachana nao kimpangilio mzuri. Kwetu inatosha. Haina haja tena ya kusupport kitu chochote.
Lakini itakiwa hata kutoa hata shukrani zile au kumuishi tu katika page.
Hatuwezi kutoa shukrani wakati ndoa zenyewe za mchongo. Wewe umemwona bibi harusi? Bwana harusi umemwona?
Sasa tumemwona kwa nyuma.
Ndoa ile umemwona bwana harusi wewe uso wake?
Tumemwona kwa nyuma.
Sasa bwana harusi umemuona kwa nyuma?
Pesa nyingi sana.
Kuna ndoa ngapi duniani bwana harusi na bibi harusi wanaonekana? Wewe umeshawahi kuona ndoa duniani bwana harusi haonekani? Au bibi harusi haonekani? Alafu wako wawili.
Sema watamuiba.
Na atamuiba.
Madanga ya kibongo.
Sasa yeye mwenyewe si mdangaji. Wote wamedangiana. Hivyo wewe bongo unavyojua wewe wakifukunywa usimjue wewe takataka. Yeye nani? Malaika au Mungu wa Mungu anajificha mbinguni, si ndio? Watu washamsoma, washamjua. Au sio bana? Ndio yule ambaye aliachanisha penzi la Paula na Rayvanny. Watu washamsoma. Ndio maana Rayvanny kamblock ule malaya. Kamblock kabisa Instagram. Ujiulize kwa nini? Alafu kamfollow Faima.
Mama mzazi wake.
Ndio ujue yule ndio aliyeharibu penzi la Paula na Rayvanny. Ndio maana Rayvanny kamblock Paula. Unafahamu swala hilo?
Sasa jamaa si ana hela kuliko Rayvanny na Harmonize. Jamaa ana pesa nyingi.
Sijaelewa jamaa, na hela kuliko Rayvanny Harmonize, nini maana yake hapo?
Yaani jamaa ana pesa nyingi kuliko
Yaani Harmonize anahusika na nini hapa kwenye swala la Paula na yaani kwa swala la Paula na Rayvanny?
Harmonize. Anahusika kwa sababu alishakuwaga baba.
Ashakuaga baba kwa Paula. Sasa alikuwa yeye demu wake ile Kajala.
Kajala mtoto wake si Paula.
Harmonize alikuwa na Kajala, Paula kana Rayvanny. Full stop. Nini kingine kinajiri hapo?
Ndio maana Rayvanny alikuwa anamuita Harmonize baba mkwe.
Mama, subiri kidogo nakupigia. Dakika moja. Nakupigia mpenzi wangu. Subiri kidogo.
Ndio maana hata katika posti ya Harmonize katika kumsema Rayvanny alisema kuna muda na kushauri kama baba mkwe, yani kama baba. Maana yake alikuwa anamaanisha alikuwa anatembea na mama wa mpenzi wake.
Na kwa nini tunapoteza muda tunaongelea ndoa ya mchongo wakati kuna vitu vya maana mjini vinavyoendelea? Rayvanny nimeshakwambia yule ni ex wake, demu kashaachana naye, akiolewa asivyoolewa Rayvanny hapaswi kujua. Na wala haimuhusu. Haipo kiupande wake. Yule ni ex wake. Sawa? Ila alivyoona ameolewa na mtu ambaye alishamtia donda, kambloku. Mimi ndo ninachokijua hicho.
Rayvanny sawa, ila watu wanastick sana kwa Harmonize. Kwa nini hajatoa hata salamu kidogo?
Toa salamu ya nini sasa? Sisi tunahusika na nini?
Kwani si amegombana na Kajala, hajagombana na Paula?
Ah, no, hatuwezi kutoa pointi tatu kijinga.
Kwani aligombana na nani?
Brand babu imetafutwa kwa pesa nyingi. Brand inalindwa ile. Sawa, sio kila mmoja utaposti tu. Sio kila mmoja una support. Una support nini? Sisi tuna support nini kwa Paula? Ah, okay, nikuulize siku kwa Paula tu support nini? Ndoa ipi?
Mbona mlimfungulia duka?
Kwa ndoa ipi? Ah, tumemfungulia duka kwa sababu tulikuwa tuko na mama yake.
Na ndio maana inamuhusu, kwani mmegombana na yeye?
Ah, sasa masuala ya kufungulia duka na masuala ya mapenzi, masuala ya kusaidiana ni tofauti kabisa na masuala unayozungumzia wewe hapa. Masuala ya harusi si hayatuhusu. Hayatuhusu kabisa. Viko nje ya uwezo wetu. Kajala amepata dili hapa juzi juzi hapa Bayport. Haituhusu, iko nje ya uwezo wetu. Muda wote sio umeshaisha. Na hatuwezi kutoa brand namna hiyo. Na tutoe kiki kwa staili hiyo. Wao wamefuata mfumo wa maisha yao, waendelea na mfumo wao wa maisha. Sisi tuna mfumo wetu wa maisha, tunaenda na mfumo wetu wa maisha. Sio kila anachokitaka yule ndicho ambacho utakipata. No. Maisha yako hivyo jamangu. Ndio maana kuna vidole hivi. Kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Maisha yanatofautiana. Kuna mwingine kutwa mzima mlo mara moja upati. You know what I'm saying? Lakini kuna mwingine anakula kwa kutwa mara tano, mwingine kwa kutwa mara tatu, mwingine mara mbili, lakini mwingine mlo kwa kutwa haupati. Kwa hiyo ndio maisha yalivyo. Na yote katupangia Mwenyezi Mungu, sio binadamu. Kwa hiyo usilazimishe sisi tusupport kitu ambacho hakina mashiko. Hiyo kwetu hakipo.
Kajala alikuwa anazibiwa nyota na Harmonize, baada ya kuachana mipango imefunguka, mara Bayport, mara jana yuko Rwanda.
Sasa kwani Kajala kama dili bana nazo muda mwingi sana. Tena katika dili ambazo yeye ameshazipata bana nyingi sana. Au ipi na kushangaza wewe? Ipi tena zingine amezipata yuko na Makonde, zingine kabla hajawa na Makonde. Kwangu mimi naona kawaida tu. Na muda wetu sisi umeshaisha na wao wanapambana na muda wao. Kama hivyo mwingine yuko Kongo, mwingine ameolewa. Hayo ndio maisha yanatakiwa yaendelee. Maisha ya Harmonize yameshaisha na maisha ya Kajala yameshaisha. Kwa hiyo kila mmoja anapambana na hali yake. Sasa nyinyi mnataka kuforce vitu ambavyo havifosiki. Yaani sawa sawa nataka kumlazimisha Diamond amfage Alikiba au Alikiba amfage Diamond wakati ni vitu viwili tofauti. Nilimuona hapa juzi kati kuna management inasema kwamba Diamond hana shida kupiga collab na Alikiba. Alikiba sio timu ya kinafiki. Na ndio maana haijasupport, imekaa kimya. Na nyinyi mbona hamjazungumzia hii? Kwamba hivi na hivi, lakini kama ingekuwa amefanya Harmonize kwa sehemu nyingine basi ingekuwa kiki hapa mjini.
Ila
Hadi Diamond ameshare nyimbo ya Alikiba iko kimya.
imemboost sana Alikiba.
Imemboost nini? Imemboost Alikiba, imemboost Mwambino wenu. Sasa Alikiba imeboost nini? Wewe umeshamwona Alikiba anapendaga kiki. Na mambo yake yanaenda na muziki wake unasogea. Ila watu wanapenda kiki tunawajua na muziki wao hausogei, unabuma.
Ile ngoma baada ya kupostiwa na Diamond imeongezeka views zaidi ya 200,000.
Siwezi kukubaliana na wewe. Uwezo wa Alikiba ni mkubwa sana kuliko msanii yote. Na ndio maana atumie kiki. Na ndio maana muziki wake anaofanya bila kiki na una survive. Long time ago mpaka sasa hivi ameingia kwenye hii nchi ya digitali. Mnaona wasanii wetu hapa. Wao wasanii wenzetu wanatumia njia nyingi kupromo nyimbo. Wao ushaona Alikiba anafanya vitu vipumbavu kwa sababu ya nyimbo. Wewe ukisikiliza fresh, usivyosikiliza fresh, anaamini muziki wake unafika wapi. Full stop.
Ndio maana watu wanasema endelee.
Nyinyi sikilizeni muziki ambao unafika hapa Mbagala na Tegeta. Wewe ukichukua nyimbo ya Mwambino hapo ukaisikiliza hapa sasa hivi ukachukua nyimbo ya Alikiba inaishi maisha marefu ipi? Haendelee kivipi? Kwa hiyo msanii mwenye maendeleo Afrika hii Tanzania ni nani? Yaani kama mkwanja ninao ndio kuniambia.
Kimkwanja watu wanasema Diamond na atuonyeshe.
Sasa ndio kila sisi nyinyi si mara content. Mtamtaja Diamond. Lakini Diamond kama angekuwa na deal asingeweza kushare nyimbo za watu. Sawa? Msanii mkubwa huwezi kushare nyimbo za watu, onyesha uwezo wako. Yeye ametoa asali na wewe toa asali. Au kama ametoa asali na wewe toa embe. Akatoa embe wewe toa miogo. Akatoa miogo wewe toa viazi. Akatoa viazi toa mayai. Ngoma inaenda.
Kwani ni vibaya Dingano mtu kusema anaipenda nyimbo ya msanii mwenzake?
Kwa yani ni vibaya, yani kwa Mwambino alichokifanya tunajua anatafuta kiki. Maana kiki mjini hana.
Ameshare tu, ameandika my favorite song, yani naipenda tu.
Sawa, anatafuta kiki. Toka lini? Toka lini? Mwambino anasupport kazi za Alikiba. Lini? Lakini Alikiba tunaona sometimes akivurugwa anaposti nyimbo za Diamond, anaposti nyimbo za Rayvanny, Harmonize, wasanii kibao wanacheza. Tumeshazoea kwa Alikiba. Yaani Alikiba ni ndogo. Yeye Mondi toka lini kafanya hivyo vitu?
Ndio ameanza.
Na wewe sasa ndo nafiki. Wewe uzee ndio unaanza kufanya hivyo mando.
Sasa kama Alikiba anashaga hadi anaimba kabisa. Yeye kuposti tu watu mnaruka kama
Sasa tumeshamzoea Alikiba ndio mtu wa kusupport kazi za watu. Kwa nani asiofahamu? Wewe ushaona Alikiba Diamond mwaka jana amepiga collab na nani? Msanii gani ndani amepiga naye collab? Nje ya Wasafi. Wewe una support muziki? Ila Alikiba, Harmonize, akina Marioo, Diamond huyu mwaka amepiga ngoma gani na msanii wa nje?
nani?
Diamond.
Nikuulize wewe, mwaka jana mwaka mzima Diamond amesupport kazi ya nje ya ofisi yake nyimbo gani? Anasupport nini?